Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu chetu chenye anwani inayosema Bulughul Ma'muli fil ihtifai wal ihtifali bi maulidi rasuli sallallahu alayhi wasallam. Na leo tutakwenda kutazama ashubhatu thania wa raddu alaiha, kwa maana tutakwenda kutazama shubha namba 2 na namna ya kuitolea raddi hiyo shubha namba 2. Watu ambao tunaofanya maulidun nabii Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam,
bila shaka ndani ya maulidi kuna vitu vinavyoitwa almurad, malengo ya sisi kufanya maulidun nabii Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam.
Na mustalaha wetu kama tulivyokuwa tukirejea mara kwa mara ni mkusanyiko, wanakusanyika watu wanasoma ma tayassara min alqurani, wanapeana mauidha, wanamswalia Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam.
Maanake ndio maana tukaita maulid ni ikhtisaru hikayatil murakkabi, maana yake ni kupunguza mpandano wa maneno. Ukisema maulid maana yake majlisul ilmi wa dhikri min ad-duati walau lafudhatan fi duri au duru hayati al-Mustafa
sallallahu alayhi wasallam.
Maana yake ni kikao cha watu wanakaa wanapeana ilmu, wakati wanakaa wanapeana ilmu, lakini kadhalika vile vile wanapeana mauidha, hata kama itakuwa ni neno moja katika mzunguko wa maisha ya Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa leo tutakwenda kutazama shubha namba 2 na kuitolea raddi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya yameelezwa na mwanachuoni huyu bwana mkubwa al-Ustadhu Dr. Isa ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Mani al-Humairi, mwamba huyu katika masala ya kiilmu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Qauluhum, bwana mkubwa huyu anasema maneno yao hao watu wanaopinga vikao vya Maulidun Nabii Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam,
maneno yao hao watu wanaopinga vikao vinavyoitwa Maulidun Nabii, kwa maana maulidi ya Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam,
maneno yao wanasema innal maulida bid'atun. Hao wanasema hakika ya maulidi ni nini?
Bid'a.
Wanasema maulid ni nini?
Bid'a.
Haya, wa fil hadith, na katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam
anasema wa kullu bid'atin dalalatin, anasema na kila bid'a ni upotevu. Sasa hapa hii kullu ikawapoteza hawa watu, yani watu ambao hawana maarifa. Ni yale maneno aliyosema Ibn Kathiri. Alisema hawa watu miongoni mwa vitu vinavyowafanya wanapotea zaidi ni nini? Ni kwamba wao wanatazama maneno na sentensi dunal muradi, bila ya kutazama muradi wa maneno yenyewe yalikuwa ni nini katika hali ya aina moja au nyingine. Kuna vitu vinavyoitwa kullu minal kulli na kullu alkulliyi. Lazima uzame kwanza katika ilmu, ndio haya mambo unaweza ukayajua.
Naam.
Ukisikia kullu minal kulli, maana yake ni vyote, lakini ndani ya vyote. Tunakwenda sawa?
Naam.
Yani kwa maana kunaweza katoka kitu ndani ya hivyo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda vizuri eh?
Naam.
Kwa mfano akiingia mtu katika darasa, chumba cha darasa, alafu akasema wanafunzi wote hawana akili, maana yake hajakusudia wanafunzi wa shule nzima, bali amekusudia wanafunzi wa darasa alioingia yeye. Si ndio hivyo mzee?
Naam.
Ukisikia watu wote wamekwenda kuzika, maana yake ndio dunia nzima ameenda kumzika mtu huyo.
Hapana.
Maana yake ni wale wanaozungumziwa. Ndio maana ikaitwa Ni kalimatul ammi urida bihi alkhusus au biha alkhusus. Ni neno ambalo linatajwa kwa ujumla, lakini kinachokusudiwa ni nini? Ni maalumu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Haya, sasa hili neno kullu ndio ambalo linarani katika vichwa vyao, wanashindwa kuelewa maskini, tunabakia kuwarehemu tu katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa kullu bid'atin, kila bid'a, kila uzushi, dalalaton, ni upotevu. Sasa twende vizuri, kila imeelezwa hapa. Tazama katika Quran, Suratul Kahfi. Wakati Nabii Musa yupo na Khidri, sawa? Wapo katika jahazi wanasafiri, Khidri anatoboa lile jahazi katikati ya maji. Lakini baada ya hapo Nabii Musa anamwambia, unafanya matendo gani bwana? Unatoboa ili jahazi, unataka lizame na sisi pamoja na vilivyomo sote tuzame. Hili jambo baya sana unalolifanya. Akasemaje katika tafsiri kule, anamtafsiria anamwambia, wakana waraahu malikun yaakhudhu kulla safinatin ghasba, na ilikuwa nyuma ya hilo jahazi kuna mfalme anachukua kullu, kila jahazi. Tunaenda vizuri eh?
Naam.
Ukisikia kila manake ni yote, hakuna kilichobakia, si ndio? Haya, kila jahazi anachukua ghasban, kwa kunyang'anya, kwa nguvu analichukua hilo jahazi. Sasa kama huyo mfalme alikuwa anakuja anachukua majahazi yote, kulitoboa kulikuwa kuna kazi gani sasa? Kumbe alikuwa anachukua majahazi mazuri mazuri, ndo maana yake. Kwa hiyo ile kila haina maana imekusanya vyote, imekusanya ni yale mazuri mazuri, kila jahazi zuri zuri, yeye ndo anafanyaje? Sasa yeye anasema nikataka nitie aibu ili akija akiona jahazi limeoza oza hili, achane nalo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo sio neno ikiwa ukisikia kila maana yake hakuna alobakia. Kuna istighraq, lakini kuna kadhalika kalimatul ammi urida biha alkhusus. Kuna kalima linaweza likaja limekusanya, lakini kinachokusudiwa ni maalumu tu katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Haya, kullu bid'atin dalala walam yaf'alhu ahadu min as-salaf. Na utaona wengine wana maneno haya, hiyo maulidi hakufanya yoyote katika waja wema waliotangulia. Sasa ndo hoja hiyo. Mbona vipo vitu vingi hawakufanya yoyote katika wema waliotangulia na vinafanywa tena? Cha ajabu sasa, mzee Lila nikuchekeshe. Kuna mtu mmoja mimi nimemwona katika ardhi ya Burundi, anasema ya kwamba yani anapiga marufuku watu wasiswali katika misikiti ya watu wa bid'a. Ukisikia panazungumzwa bid'a, inakusudiwa ni nini? Ni maulidi ujue. Yani asiswali nyuma ya misikiti ya watu wa bid'a. Subhanallah. Kwanza hapa lazima tuwaambie hawa watu hawa mazayuni hawa ya kwamba bid'a, kwanza hakuna mtu anaitwa huyu ni mtu wa bid'a, na wala hakuna mtu anaitwa huyu ni mtu wa sunna. Hicho kitu hakipo. Hamna mtu ana aya inayosema kwamba huyu ndio mtu wa sunna. Hakuna mtu ana hadithi inayosema kwamba huyu ni mtu wa bid'a. Haipo. Haipo kabisa. Yaani hakuna kinachoitwa mtu wa sunna wala hakuna kinachoitwa mtu wa bid'a. Ili neno mtu wa sunna ni bid'a vile vile, kwa sababu halikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema hawa ndio watu wa sunna na hawa ndio watu wa bid'a, haikuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema hawa ni watu wa bid'a, bid'a ya kwanza ni yeye kusema hayo maneno, tayari kaisha mzulia Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu hakuna hata mtu mmoja anaweza kunusurika na hiyo bid'a.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hayupo, hayupo kabisa. Yaani sote tunafanya sunna na sote tunafanya bid'a, ndio maana yake. Ukitaka kulijua hilo linapatikana hivi. Tazama katika dua khatmi alquran, dua ya kuhitimisha Qurani inayofanywa katika sala ya tarawehe. Hii dua hii ni bid'a, haikuwepo wakati wa Mtume wala masahaba, hakuna yoyote aliyoifanya hiyo dua, lakini wanaifanya Maka, inaswalishwa tarawehe pale, na baada ya mwezi 27 wanasoma dua ya khatmi alquran. Tunakwenda vizuri?
Naam.
Haikufanywa na Mtume wala haikufanya na masahaba. Maanake wale wote wanaofanya pale ni kina nani? Wazushi wale, si ndio? Watu wa bid'a maana yake.
Sasa huyu anayepita anakataza watu, anasema wasiswali katika misikiti ya watu wa bid'a, ili awe mkweli na anachosema kiko sawasawa, aanze kuwaambia watu kule Maka panafanyiwa bid'a. Sasa ule msikiti wa Maka na wa Madina bid'a zinafanyika, msiswali katika misikiti ile. Tutamuona huyu mtu ni mkweli na anakwenda sawasawa na hayo anayoyasema.
Tayib.
Kwani vipi? Si aliulizwa Uthaymeen bwana? Ibn Uthaymeen aliulizwa, je, unaisemaje hii dua khatmi alqurani inayofanywa katika sala ya tarawehe? Akasema haina asili,
أيضا يقول: ما الدليل على دعاء ختم القرآن في التراويح، وهل من الأفضل المداومة على ذلك أو تركه أحيانا؟
ليس هناك دليل على الدعاء الذي يكون عند انتهاء القرآن في صلاة التراويح، فإن ذلك لم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا عن أصحابه فيما أعلم، وغاية ما ورد في ذلك.
kwa sababu hakufanya sahaba wala hakufanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini cha ajabu kinachoshangaza ni bid'a. Maanake kama hakufanya mtume na hakufanya sahaba, hiyo ni nini? Bid'a. Ni nini? Bid'a. Kama ni bid'a, maana yake ni nini? Sasa maana yake dhalala, wale wote wanaenda motoni. Haya, cha ajabu kinachoshangaza Uthaymeen anasemaje? Anasema lakini haina tatizo, haina ubaya mtu kuifanya. Yaani mtume hakufanya, sahaba hawakufanya, lakini haina tatizo, safi tu. Ndio maana tunasema hakuna mtu wa bid'a katika dunia hii wala hakuna mtu wa sunna. Sote ni watu wa sunna na sote ni watu wa bid'a. Huo ndio ukweli halisi namna jinsi ulivyo. Tunaelewana vizuri? Naam. Si Uthaymeen kasema majambo katika hali za namna hiyo. Lakini kama swali linakuja walam yaf'alhu ahadu mina salaf, kama ikiwa maulidi hakufanya yoyote miongoni mwa wema waliotangulia, je, hii dua khatmi alquran mbona hakufanya yoyote katika wema waliotangulia, alafu mnatuambia iko sawa, ni bid'a safi? Kwa nini hii maulidi isiwe bid'a safi? Ndio utajua hapa kuna mpango mkakati wa Mayahudi. Hilo hilo akifanya wao sawa, hilo hilo ukifanya wewe vibaya. Jamaa, si mnawaelewa vizuri? Jamani, tunakwenda sawa? Naam. Dua khatmi alqurani haipo, hakufanya mtume wala sahaba, wanafanya wao mawahabi, ni sawa. Maulidi hakufanya mtume wala hakufanya sahaba, okay. Tukifanya sisi haramu. Hivi mnawaelewa watu? Wallahi mimi mpaka waga na watazama na bakia kuwahurumia tu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Naam. Tunakwenda vizuri hapo? Naam. Naam. Katika hali ya namna hiyo nikawa nimemwona mtu mmoja pia katika ardhi ya Burundi. Huyo mtu anamshambulia Sheikh Abdu Joni kusema na Tanzania nao tusemeni la ilaha illa Allah, Burundi tuseme la ilaha illa Allah, Kongo tuseme la ilaha illa Allah. Anakurupuka mtu na kipara chake,
Uthibitisha hayo unayafanya kama ni haki, au ya kuimba kwenye huko Kongo ya kuimba la ilaha illa Allah, na Kinshasa la ilaha illallah, Bujumbura la ilaha illallah, Kitega la ilaha illallah, Jabe la ilaha illallah. Upotofu umetoa wapi? Mtume alitaja manchi kwa kufanya dhikri.
Birere kule semeni la ila, na ofisi nanyi semeni, Goma yote iseme.
anakuja pale anatoa muhadhara, anasema kwamba bid'a hiyo haikuwepo wakati wa Mtume. Subhanallah, subhanallah. Alafu anasema eti kwamba haongei maneno ya kielimu. Kama kuna mtu mbumbumbu na mbugila kupita mambugila wote, hakuna kama huyu. Sasa hivi Mtume anasema nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayesema la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ataingia wapi? Sasa yule bwana anawaeleza watu, semeni na Watanzania wote semeni la ilaha illa Allah. Kosa liko wapi? Eti anakuja mtu anaradi kabisa, mishipa ya shingo imemsimama, Alafu ndo huyu huyu mtu, angalia balaa sasa, kaongea ongea ujinga ujinga wake, alafu akaanza kuleta matusi sasa, kaanza kuleta matusi, kamtukana yule mcheza mpira Messi, kwamba matusi aliyomtukana kwamba ni mbwa, nguruwe, mchafu, ananuka. Subhanallah.
Yule nguruwe kafiri Messi, mcheza mpira mchafu yule kafiri ambaye ananuka, ni nguruwe, ni mbwa, njama yako kamwambie.
Hii ndo salafi aliyoiacha Bwana Mtume Muhammad. Ndio mnasema tunaishi vile alivyoishi sahaba hivi. Hawa ni wahuni hawa. Haya matendo aliyoyafanya huyu bwana, sikiliza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
ndio mjue kabisa huu ni uhuni na wala hii sio dini. Huu ni uhuni. Mimi nakwambieni ukweli. Sikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Aso wanapenda sana kuingia katika mitandao na mimi nawapeleka kwenye mitandao yao. Ukienda katika Islam Web utakutana na swali hili liloulizwa, ma hukmu man yatalaffadhu bikalimati kalbin au himarin bi an yaqula li shakhsin taghiyatin hadha kalbun hadha kadha hadha kadha. Ni nini hukumu ya mtu ambaye anayetamka maneno akimwambia fulani mbwa au punda au nguruwe, bi an yaqula li shakhsin taghiya, tena akimwambia mtu asiye Muislamu, yani mtu ambaye asiye Muislamu kwamba huyu mbwa tu. Ni nini hukumu ya mtu ambaye anayesema maneno ya hali ya namna hiyo? Wa huwa yakhtubu fi yaumi aljumua, hali ya kuwa naye mtu huyo anatoa hutuba ya siku ya Ijumaa, au yulaqi muhadhara, au anafanya muhadhara, sawaan kana fil masjidi au khariji, ni sawasawa huo muhadhara anaofanya kama utakuwa ni msikitini au nje ya msikiti, akimwita mtu fulani mbwa, mtu fulani nguruwe, mtu fulani kadha. Nini hukumu ya mtu huyo? Sikiliza vizuri hapa, alafu wewe mwenyewe pima katika utaratibu uliokuwa sawasawa, uone ndio masalafi yao au matalafi yao waharibifu wakubwa hawa. Sikiliza maneno, majibu yakaja hivi: fayambaghi liman yatakallamu fil masajidi wal majalisi, inatakiwa kwa wale ambao wanaozungumza katika misikiti na wale ambao wanazungumza katika majalisi mbalimbali za kiilmu, tena mimman yuallimu au yaidhu nnasa, miongoni mwa wale ambao wanaofundisha watu au wanawapa mauidha watu, inatakiwa waweje? Sikiliza vizuri hapa. An yakuna ifu lisan, kwanza inatakiwa awe ni mtu mwenye lugha nzuri, lugha ya kichamungu kwa watu katika hali ya aina moja au nyingine. Muwaidhi inatakiwa na lugha ya kichamungu biidhnillah, kama alivyokuwa na lugha mujarab, lugha ya upole ya utaratibu Sheikh Abdu Joni katika hali ya aina hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio dai anatakiwa kuwa hivi, sio kuropoka ropoka tu kama vyome katika kichwa, eti katika haki. Haki gani ya kutukana watu hii? Imeanza lini haki ya kutukana watu? Alafu na majitu yanaona kama ndio haki kweli. Wallahi ni hatari sana. Tena baidan ani sabbi washatam, lakini kadhalika huyu dai inatakiwa awe mbali kutokana na matusi ya kutukana tukana watu na shutuma shutuma za kuwashutumu watu. Inatakiwa mwenye kuwalingania watu awe hivyo. Lakini kadhalika fal aslu fil muslimi, asili ya Muislamu, wala siyama daiya, haswa haswa huyo Muislamu akiwa ni mlinganiaji, huwa albu'du anil fuhshi wasab, ni kujitenga mbali na maneno machafu na kuwa mbali na vitendo vya ajabu ajabu na matusi. Ndio asili ya Muislamu. Na hayo si maneno yangu, bali ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anasema laisa almu'minu bitta'ani wala al-la'ani wala al-fahishi wala al-badhi. Anasema sio muumini. Sikiliza sasa, ukitaka kujua ujamani muhuni tu na wala sio muumini ni katika hali ifuatayo. Mtume anatoa x-ray ya kuwajua hawa watu. Laisa almu'minu, sio muumini, bitaani, kwa kuwataini watu. Taani maana yake ni nini? Kwanza ukitazama katika watu wa fani ya sarfa, ta'anun ala sighati almubalagha, fa'alun. Sawa, tunakwenda vizuri. Hii ni sighatul mubalagha, fa'alun, sawa, ta'anun na mfano wa hayo.
Sasa huyu taani ni mtu wa aina gani? Ni yule ambaye yaqau fi aradhi nnasi bidhammi walghibati washatam, ni mtu ambaye bila shaka anayevuruga vuruga heshima za watu. Yani kazi yake yeye anaharibu heshima za watu, anawavunjia watu heshima zao, anawatukana tukana watu, lakini na kuwashutumu shutumu watu. Huyo ndiyo anaitwa nani? Taani. Kwa hali ya namna hiyo, ukimwona mtu katika mazingira haya anatukana tukana watu, lakini kadhalika anawavunjia watu heshima zao, basi jua kabisa huyu Mtume anasema huyo sio muumini. Tunakwenda vizuri? Naam. Kama huyu muhuni huyu ni muhuni tu. Haya maneno anayosema sio maneno ya muumini, ni maneno ya kihuni. Kwa hiyo huyu ni muhuni, ndiyo maana yake katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Naam. Lakini akasema wala laani. Kipimo cha pili cha kumjua muumini ni yule mtu ambaye halanilani watu, kuwatoa watu. Maana kumlani mtu ni kumtoa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Maanake wewe ndio umekuwa Mungu sasa, unajua mtu safi ni nani na mtu mchafu ni nani. Uliona wapi haya mambo? Mtume anatuambia ucha Mungu uko wapi? Hapa katika moyo. Wewe umeujuaje moyo wangu mpaka unapita kuanza kusema maneno ya ajabu ajabu kwa kiwango hicho? Hawa huni tu, mazayuni hawa. Tunakwenda sawa? Naam. Lakini kadhalika Mtume akasema wala alfahishi, wala mtu mfanya machafu. Ukitaka kumjua kwamba huyu si muumini, ukimwona tu anafanya mambo machafu machafu, unajua tu huyu sio sawa. Wala albadhi, wala mtu mwenye tabia mbaya, tabia chafu, tabia ya uzushi, kuwazushia watu mabaya, tabia ya kuwatukana tukana watu, tabia ya kujiingiza katika vyeo vya watu, katika hali za namna hiyo. Ukiona hali za namna hiyo, Mtume anasema huyo sio huyo. Hata kama anajifanya mimi ndio nipo katika haki, wale katika batili, muongo mkubwa huyo, tena muongo dhahiri kabisa. Mtume anasema huyo sio, kwa sababu sifa za yeye kuwa katika haki sio hizo, sio hizo. Sifa za mtu wa haki haziwi hivyo kwa kutukana tukana watu, hata siku moja haziwezi kuwa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Naam. Haya, katika hali ya namna hiyo sasa, bila shaka tunafahamu yaskhatullahu ala taani fi aradhi nnas, Mwenyezi Mungu anamchukia sana mtu anayejiingiza katika heshima za watu. Watu wanamheshimu mtu fulani, unakuja wewe unamvunjia heshima, Mwenyezi Mungu anakuchukia wewe. Sasa kama huyu anamtaja Messi alafu anamtukana, yani kwa kuona tu kwamba wewe ulishawahi kumfikishia Messi wewe. Tena cha ajabu sasa anasema ambaye ana simu yake ampigie simu amwambie fulani anamtukana. Maana kaishajua kabisa yeye ni nani, ni mtukanaji,
Mpigie simu, kuna mtu huku amekutukana, aje tupambane.
sio muumini wala hayupo katika hiyo haki anayosema katika haki. Haki gani ya kukaa kwenye matusi? Haki gani? Mzee Katozo, tunakwenda sawa? Kuna yani mtu anajiita yupo kwenye haki kwa kutukana watu, ndio haki yenyewe. Wale wanaotukanwa katika batili kwa sababu yeye anawatukana. Alafu mi salafi salih, salafi gani? Si uhuni huu? Afadhali hata salafi uchwara, huu ni uhuni katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Wal aslu fi taamuli ma'a nnas, na asili ya kufanya muamala na watu kullihim, wote, huwa alqaulu alhasan, ni kusema maneno mazuri. Ndivyo ilivyokuja katika Qur'ani aya 83 katika suratul Baqara. Allah anasema waqulu linnasi husnan, na mseme kuwasemea watu yaliyo mazuri. Yaani ukijiona tu we kazi yako ni kuwasemea watu yaliyo mabaya, we sio katika waumini, sio kabisa. Wala usitaki kujifanya mimi ndio katika haki, wewe katika batili tu. Wasemee watu mazuri yao bana, tutakuona kweli wewe upo katika haki. Lakini unaropoka ropoka kama vile katika kichwa, eti nguruwe kabisa, kalbu, mbwa. Sijui hii dini ya nani? Hii dini mpya ujue. Hii dini ya matusi hivi, hii dini mpya hii, sio dini ya Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Hatari sana hawa watu hawa. Huyu jamaa huyu akiwa kule Marekani anakuwa salafi safi, safi kabisa. Akishakuwa Burundi yeye na wasichana wa watu na mabinti wa watu. Taarifa zake sisi tunazo, tunakaa nazo kimya tu. Hatari sana katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Na huyu jamaa huyu, lau kama ingekuwa tunaishi katika nchi inayoendeshwa kidini, huyu jamaa angefanyiwa taazir, Kwa haya matusi anamtukana huyo Messi, anahisi kwamba yeye ni halali kumtukana maadamu kwa sababu yeye ni kafiri. Uislamu hauko hivyo. Alikuja Myahudi kwa Bwana Mtume Muhammad na akamwambia assamu alaik, maana yake Mungu akuangamize, yani uangamie wewe Mtume Muhammad. Mtume akamwambia wa alaik, na wewe pia. Mama Aisha akasirika, akamsemea maneno mabaya. Mtume akamwambia hapana, katika taratibu za dini yetu hatusemeani maneno mabaya. Huyo ndo Bwana Mtume Muhammad. Sasa hawa wanaosema wanamfuata Mtume Muhammad, mtume gani wanamfuata hawa? Mbona huyo mtume matendo aliyofanya na wanayofanya wewe vitu vili tofauti tofauti kabisa, baina almashriqi wal magharibi, mbali mbali kabisa. Wauni hawa mazayuni hawa wametengenezwa ili kuja kuharibu Uislamu, kuleta fitna duniani, kuvuruga Waislamu, kila yani kuwafanya wawe makundi makundi, watu wasielewane, basi ili mradi mambo yawe katika hali za namna hiyo. Sasa huyu angefanyiwa taazir. Nini maana ya taazir? Taazir maana yake ingetakiwa apewe adhabu huyu ya kumtukana tu, huyo ambaye anahisi ana haki ya kumtukana, ilitakiwa huyu apewe adhabu. Tena adhabu yenyewe afanyiwe kitu kinachoitwa taazir. Hiya aluqubatu almashru'a, ni adhabu iliyowekwa kisheria bighardhi ta'dib, kwa malengo ya kumwadabisha huyu anayetukana tukana watu katika hali ya aina moja au nyingine. Na tunapozungumza taazir, maana yake ilitakiwa achapwe bakora 10, au ilitakiwa apelekwe jela, au ilitakiwa afanywe chochote miongoni mwa vitu ambavyo sheria inakubali afanyiwe kwa lengo la kumtia adabu asiwe anatukana tukana watu kama hivi. Lakini sheria ikawa inapendekeza, kwa maana haina hadi hii, kwa maana haina hadi, isipokuwa ni jitihada za mujitahidi ndio anaweza kusema huyu atiwe bakora. Lakini sheria ikapendekeza ikiwa ni bakora zisizidi 10 hadharani, kesho arudi tena kutukana watu wengine. Anajiita Muislamu kwamba iko sawa, yeye ndo katika manhaji sahihi kabisa, manhaji ya kutukana watu. Salafi gani katukana watu hivi anavyotukana yeye? Mbwa tu huyu, nguruwe, ananuka, mchafu huyu, ana usafi gani? Alafu Waswahili wana msemo mmoja wa hikma na busara, wanasema ujafa. Inawezekana huyo unayemtukana leo kabla ya kufa kwake akawa mtu bora sana, na wewe ambaye unayejiona kama wewe ni mtu mwema, kabla ya kufa kwako ukawa mtu wa hovyo kupita maelezo. Kwa hiyo acha haya mambo bana, katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Naam. Katika hali ya namna hiyo sasa mimi nakwenda kutoa jawabu kwa uchache, mzee Lila. Faljawabu anhu an wujuhi, majibu ya lile swali, kwa maana maulid ni bid'a na hakufanya yoyote miongoni mwa salafi. Je, majibu yanakujaje? Al-awwal, jambo la kwanza, mzee nisikize vizuri. Almuhdathatu qismani, vilivyozushwa vimegawanyika katika sehemu ngapi?
Mbili.
Vilivyozushwa vimegawanyika sehemu ngapi?
Mbili.
Kwa maana bid'a zimegawanyika sehemu ngapi?
Mbili.
Haya, wanavyuoni wenye akili zao sawa sawa, sio wale wenye matango pori kichwani. Anasema mawafaka shar'a, kuna bid'a ambayo inayowafikiana na sharia. Tunakwenda sawa? Kwa maana kuna kitu kimezushwa lakini hakiendi mbali na sheria, yani kinawafikiana kabisa na sheria namna ilivyo. Tunakwenda sawa? Wa ma khalafa shar'a, lakini kuna kitu kinaweza kuzushwa kikawa kinakhtilafiana na sheria. Sheria inasema vingine na hicho kilichozushwa kinakwenda vingine. Tunakwenda sawa? Katika hali za namna hiyo. Fal awwalu, cha kwanza hiki ambacho kimezushwa lakini kinawafikiana na sharia, yaduru baina al-ibahati wan-nadbi wal-wujubi, ni yale mambo ambayo yanatembea yanazunguka baina ya kuwa halali, yanatembea baina ya kuwa nadbu, yanafanana kabisa na sunna, na baina ya kuwa wajibu, kwa maana lazima yafanyike katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa mfano hichi kikao cha maulid, ndani ya kikao cha maulid tunafanya nini? Tunasoma matayasara min alquran, si ndio? Sheria inasemaje? Imo haimo? Aya, tunapeana mauidha. Sheria inasemaje? Imo kupeana mawaidha au haimo?
Aya, tunamswalia Bwana Mtume, imo au haimo? Imo. Sasa kama hivi vyote vimo katika hali za namna hiyo, kwa kuwa vimeanzishwa chini ya kitu ambacho kinachoitwa nini? Kinachoitwa maulidi, maana yake hivi ni vile vilivyozushwa, lakini vinawafikiana na nini?
Na sheria.
Kama vinawafikiana na sheria, vinakuwaje bid'atun dalala? Si mnanielewa sasa vizuri? Aya, kama jinsi ambavyo ilivyoanzishwa dua ya khatmi alquran katika sala ya tarawihi, tunakwenda sawa? Kwa kuwa tayari inawafikiana na sheria, inakuwaje bid'atun dalala? Sasa kwa nini huku mnakubali huku mnakataa? Mission maalumu ya kuja kuharibu Uislamu. Mimi nakwambieni ukweli, sio kwamba eti kwamba wanaona kuna makosa, sio kweli. Hawaoni kama kuna makosa, bali wameamua hayo wanayoyaamua kuyafanya kuwa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo inakwenda katika hali za namna hiyo. Kuna bid'a ambayo yaduru baina al-ibahati wan-nadbi wal-wujub, inatembea baina ya kuwa ni halali na inatembea baina ya kuwa ni inafanana na sunna na inatembea baina ya kuwa inafanana na wajib katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunaelewana vizuri?
Naam.
Wathani, lakini ukienda katika sehemu ya pili, yaduru baina alkarahati walharama, yani walhurma, ni ile ambayo inayotembea baina ya karaha na kuwa haramu. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Sasa zimegawanywa katika sehemu hizo mbili. Tunasema wa taqsimu almuhdathati ila hadhaini alqismain, na kugawanyika kwa hizi muhdathati katika sehemu hizi mbili, huwa sawabu almuayyadu bilwaqi', ndiyo maneno ya sawa na yaliyopatiwa kwa sababu ya matukio ya aina mbalimbali. Tunakwenda sawa?
Naam.
Wabihi sarahat ibaratu kathira min a'immati ddini kashafi'i wal-Izz ibn Abdi Salam wa Abi Shama al-Maqdisi wan-Nawawi wa ghairihim. Sawa? Na tunasema kama na ibara mbalimbali, kwa maana sentensi za aina mbalimbali zimeweka wazi katika hali ya namna hiyo kutoka kwa maaima, viongozi wa dini akiwemo al-Imamu Shafi'i, lakini wal-Izz ibn Abdi Salam, lakini wa Abi Shama al-Maqdisi wa Nawawi, sawa, wa ghairihim, na wengineo. Takwambia angalia katika Tahdhibu al-Asma'i wal Lughat utapata kwa ufasaha lilimami Nawawi cha Imam Nawawi, juzuu ya pili ukurasa namba 22. Lakini kadhalika angalia katika Fathul Mughithu cha bwana mkubwa As-Sakhawi juzuu ya pili ukurasa namba 229, utakuta mambo katika hali za namna hiyo. Unasema wal ulamau muttafiquna ala dhalik, na wanawavyoni wamekubaliana ya kwamba bid'a zimegawanywa katika sehemu ngapi?
Mbili.
Walakinnahum qad yakhtalifuna fi tasmiya, wanachoikhtilafiana ni aina ya muito tu, kwamba zimeikhtilafiana, lakini hao wanahitaje na wengine wanahitaji, wametofautiana kuita tu, lakini kuikhtilafiana ndio vile vile tu biidhnillah. Tunakwenda sawa? Faqad tasamma au tusamma albid'atu alhasana, inawezekana baadhi yao wakaita hii ni bid'a nzuri, sawa. Bilmaslahati almursala, wanaita ni masalihul mursala. Ukienda katika sharia utakuta kuna mlango mzima kabisa unaitwa masalihul mursala. Masalihul mursala ni mambo ambayo huwa yanatazamwa namna jinsi ambavyo yalivyo. Je, yana faida kwa kiasi gani na yana hasara kwa kiasi gani? Kama yana faida basi sheria inaweza ikaruhusu hayo mambo kutokana na nini? Na faida yake. Sasa tazama maulid. Ikiwa kama watu wanakaa wanasoma Qur'an na harfi moja ya Qur'an unapewa ngapi? 10. Tunakwenda sawa? Anayesoma na anayesikiliza analipwa kwa kusikiliza Qur'an au kwa kusoma nini?
Qur'an.
Sasa kikao cha maulid watu wanasoma matayasara min alqur'ani, maana yake katika masalihul mursala. Hii ni faida, ni hasara?
Faida.
Tunakwenda sawa? Aya, watu wanamswalia Bwana Mtume Muhammad na Mtume anasema atakayenisalia mara moja Mwenyezi Mungu atamswalia, atampa rehma mtu huyo mara 10.
Sallallahu alaihi wasallam.
Je, Katika hali ya namna hiyo, faida hasara hiyo? Faida. Sasa kwa nini mnyewe mnasema hii haifai? Hawa jamaa wanajielewa kweli hawa? Haya, tunapeana mauidha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawatatokea watu wamekaa katika majlis. Hapo katika majlis wakawa wanamtaja Mwenyezi Mungu, wanamtaja na Bwana Mtume Muhammad, wanakumbushana ya Mwenyezi Mungu na Mtume, ila huteremka juu yao malaika, huwakunjulia mbawa zao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutengeneza utulivu katika nafsi zao. Faida sio faida? Faida. Sasa inakuwaje haramu? Hawa jamaa kama hawajui masalihul mursala katika sharia ni nini? Wallahi unaweza ukashangaa sana na hawa watu namna jinsi ambavyo walivyo. Tunakwenda sawa? Wa ashara ila hadha ash-Shatibi fi al-i'tisam, lakini al-Imam ash-Shatibi naye akawa ameeleza katika nini? Katika i'tisam, kitabu al-i'tisam, akawa ameeleza katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala leo tutaishia hapa na kesho tutaendelea katika athani sehemu ya pili, albid'atu fil istilah. Tutaanza kutazama bid'a katika istilah ya kisheria ni nini katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Naam. Kwa hiyo msije mkadanganywa na hawa wahuni wa kizayuni hawa. Hawa mazayuni ambao wao kazi yao ni kila kilicho kizuri hakifai. Yani ni tenda, ni kazi maalum wamepewa waje wafanye hivi kwa ajili ya kuleta farka na mizozo na matatizo katika jamii za Waislamu. Wala sio kujua sana au ndio kusimama kwenye haki sana. Uongo mtupu wako katika dili hawa, na wananusuru mishahara inayotoka Saudia kuja kwao katika hali za namna hiyo. Ni hatari sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, mambo yaende jinsi ambavyo tunavyotamani na kutaraji insha Allah. Tukutane kesho katika darasa letu la kutazama bid'a katika istilahi ya kisheria biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.